Yes, welcome to my YouTube channel. Story time. Tunaongelelea nini? Hapo vile hiyo title inasema. Na hii story si ya uongo. Hii ni true story. Na utaibeba vile utataka wewe. Lakini mimi nimekwambia ni true story. Haya. Halafu hii story, wewe ni mwanaume, mwanamke wako anafanya kazi huko Gulf. Usibebe hii story ukaanze kumtusi nayo. Hapana. Acha tuseme watu wa contract. Hapana. Nikiongea hii nitakanganya. Acha tu niseme ukweli. Huku kuna watu wa kupiwa maji na kuna wengine hawapiwi maji. Yaani kuna watu wa kukula hiki na kuna watu hawakulangi hiki. Haya. Sitasema watu wa contract hawapiwi maji. We, wa contract wanapeana vibaya sana. Tuambiane ukweli, watu wa contract wanapeana vibaya sana kuliko hata mlivyo huku nje. Watu wa contract wanapea vijana wa Waarabu, wanapea tukuka na wanapea tu brother tua na madamu zao chini ya maji. Hii nakwambia chini ya maji. Na sijasema ni wote wenye wako kwa contract. Majority of them wanapeana hii kitu vibaya sana. Ukitaka kujua kama wewe ni followers wangu TikTok, hii kitu sidanganyi. Mliona niliposti pale, kuna msichana aliniuliza, naona hapa kijana wa Ikulu ananitaka. Nichukue hii opportunity ama niache? Wewe ni utajua alichukua hakuchukua. Secondly, niko na one of my friend. Aliniambia yeye anakuja direct kutoka Kenya kukuja hapa. Nikamwambia mbona hutaki kukuja direct, kuja na agent? Akaniambia hapana, kuna rafiki yangu ako hapo, yeye ndiye ananitafutia kwa familia yenye anafanya. Nikamwambia mimi mambo ya direct nimekataa, wewe tafuta agent. Akaniambia na wacha nikwambie nikuulize kitu. Nikamwambia niulize. Hapo mmeruhusiwa kudate? Nikamwambia hapana, hatujaruhusiwa, kosi hiyo ni haramu huku. Akaniambia huyu rafiki yangu anakuanga na kijana wa hiyo poma, na kijana wa hiyo poma humpea pesa mingi sana. Hata sasa nitumia picha wakiwa na huyo kijana wa hiyo poma. Nilistuka mwanzo. Nikamuuliza na una plani kukuja kwa hiyo poma? Akaniambia eh. Haya, nikamuuliza pia wewe umejitolea unakuja kupeana? Ati mimi sikuji kupeana, mimi ninakuja kazi. Nikamwambia the moment huyu ndiye amekuconnect ukuze, na tabia zake ni za kupeana, hata wewe watataka uwape. Na usipowapea hautaishi kwa amani. So wewe kuja ukijua utakuja kupeana. Akaniambia kama ni hivyo, acha nitafute mtu mwingine anilete. Nikamwambia ni wewe utachagua. Yakaisha. So hiyo ni ishara moja ya kuonyesha watu wa contract wanapigwa maji, si wote. Si wote, lakini kuna wale wanapigwa maji. Secondly, makemboi wenye wako nje na watoto. Kwa makemboi 10, makemboi 5 walitoka na mimba kwa contract. Kwa hao 5 ni mmoja alilepiwa. Wengine walipeana kiujinga wakifikiria like hatutajulikana, hakuna kamera, na ndivyo walijipata. Lakini utawasikia hapa nje mkisema makemboi wamesema, wengine walitoka na mamimba ndani na siwafichi. Ni ile siwezi wataja, mimi ni ile siwezi anikanga watu. Wengine walifanya mchezo kwa contract wakaona kimewaramba ndio wakaondoka wakatoroka. Wengine wanapeana kikiwaramba wanakimbia wanaenda kung'oa mamimba nje. Tutakubaliana? So hapa kwa mkurano mtu asikuje kuuliza mlienda kukurana, mlienda kufanya nini? Wewe tulia. Kwa nyamaza. Ya mwisho. Sijui kama niliwapostia hiyo voice ya yule msichana alisema yeye ako na mimba na anaambiwa akae, akifika miezi 7 atakatiwa tiketi. Mnasikia? So hii ni evidence niko nayo, watu wa contract some of them, kuna wengine wanapigwa maji vibaya sana. Kuna wengine wanapigwa maji vibaya sana. Haya, tuachane hiyo story sasa. Tukuje story yangu sasa ya Mpakistani wangu. Nilipatanaje na Mpakistani wangu? Okay, sasa mimi nimekemboi. Kukemboi nimeenda kwa Darara. Kwenda kwa Darara, Darara akanitafutia kazi. Darara kunitafutia kazi, si angenipeleka, lazima angenipea driver nipeleke. Sasa akanipea driver. Sasa kunipea driver, driver zenyewe akanipeleka kazi.
Sasa driver, si tukaongea hapo kwa gari. Unajua hapa muongeangi sana. Mnaongea sana, mnaongea nini na mnaelewa lugha. Ni go me you love you hivyo tu. Sasa driver akanifanyia hivi macho, nikasema kuisha mimi na hizi nyaga zangu. Haya, tukaongea. Akaniambia mi love you. Nikamwambia love me too. Haya, akaniambia sasa next ukitoka Ijaza takukujia, yani ukitoka off takukujia. Nikamwambia sawa. Sasa Mpakistani wangu huyo ako hapo juu, sidanganyi, nasema ukweli. Sasa Mpakistani wangu nikaenda Ijaza, akanikujia, nikampigia simu nikamwambia anikujie kutoka job. Haya, nyinyi mtaanza kusema nyinyi mlikemboi hamkuwa na shida, mlikemboi ndio mwenda kukuliwa. Hapana, wacha nikwambie, hakuna mtu Kemboi ndiye aende kukuliwa. Kukuliwa huku nje ama kukuliwa ndani ya contract ni tabia za mtu. Sasa hiyo ni tabia yangu, okay? Secondary, huku nje Kemboi kukuwa na mwanaume, number 1 ni kutaka kwake, number 2 ni situation, number 3 ni mahitaji. Tuongelee situation. Number 1, ukienda kwa nyumba Ijaza lazima utalipa 50 bob ya kukupeleka kwa nyumba, lakini ukiwa na muoga mdriver hiyo hautatoa. Si unaelewa? Hiyo ni benefit. Number 2, ukitaka ka credit kama saa hii natumia social media, sina data, sina nini, oga na kujenga. Number 3, ukienda kwa nyumba unaendanga kulipa 100 ya food kwa dalala, lakini ukiwa na oga na kula kwake. Haya. Number 4, ukitaka kuwekewa na pesa kwa simu, kuna ile 50 unalipanga mtu akuja kuwekea pesa kwa pesa, lakini ukiwa na oga wewe haulipi hiyo, na unawekewa na ile Google yenye ile rate yenye iko kwa Google. Ya mwisho number 5, ukiwa na oga laini yako ya simu yesi ikafungwa, atakurejestia na gharama yake. Okay, sasa twende. Mimi kwa nini nilijipata kwa oga? Mimi sasa oga aliniambia mi love you, nikamwambia love me too. Haya, mapenzi yetu ikaanzia hapo. Akaniacha kazi, na time ya kutoka kazi akanikujia. Kumbuka sikulipa kale kama 50. Akanikujia, akanitoa kazi, akanipeleka mpaka kwa dalala. Kunipeleka kwa dalala, mimi nikalala siku moja peke yake. Nienda Friday, nikalala hiyo Friday. Saturday asubuhi tena nikapigia oga wangu simu, akanikujia. Haya, kunikujia akanipeleka kazi direct. Kunipeleka kazi akaniacha kazi. Mimi nikapiga kazi, nikapiga kazi, nikapiga kazi, nikapiga kazi. Kumbuka hapa nimesave kamia. We, mimi si entertain, mwende mkakue na oga, mkakue na Pakistani. Ni wewe utataka. Mimi nilichagua Mpakistani wangu kwa tabia zangu. Ala. Sasa nikawa na Mpakistani wangu vizuri, ananikujia kazi, ananirudisha kwa nyumba, ananirudisha kwa nyumba, ananikujia kazi, nikihitaji credit ananitumia, silipi pesa, si unaona hapo sasa niko sawa. Sasa nikakuza huyu oga, no, huyu Pakistani. Unajua sasa nimedate wengi mpaka na nasahau namba 2 namba 3 ni nani. Namba 1 alikuwa Pakistani. Sasa huyu Pakistani wangu tukaenda tukamaliza miezi 5. Miezi 5, imagine aniambii ni aje hiyo meji. Ananikujia tu, ananibeba, ananipeleka kazi, ananitoa kazi, ananirudisha, ananipeleka kazi, ananirudisha, ananipeleka kazi, ananirudisha. Ai, haulizi mechi. Ikashindwa kwani huyu mtu rada yake, mbona haitisi mechi? Anajua vile nimemisi kitu. Ah, mimi sasa nikanyamaza. So tukaendaenda hivyo, tukafika miezi 5. Miezi 5 achaitisa mechi. Sasa tukishika mwezi wa 6 sasa tukiwa tuna date, lakini hajaitisa mechi. Lakini ananitanga sweetheart, namuita sweetheart, ananitumia message za mapenzi, hivyo hivyo, credit ananichenga, kazi ananichukua, ananipeleka, nikitaka kitu ananiletea, hivyo hivyo, pesa ni yeye hunitumia, line amenirejestia, so mimi niko sawa. Haya, sasa mimi nikatulia, mbona huyu mtu haitisi mechi? Tukienda kushika mwezi wa 6 na yeye kama tuna date, nikasema hapana, nachitisia. Sasa Hii mwezi wa sita sasa tumeanza mwezi wa sita na yeye. Nikamtext nikamwambia my dear, rada, akaniambia safi. Nikamwambia you know, I need, I need, I need. Akaniambia you need, you need what, you need what. Nikamwambia you don't know I need. Haya, akaniambia just tell me what you need. Nikamwambia just I need. So nangoja ajijajie ni nini nataka. Sasa huyu mwoga wangu nikaona ashikanishi. So nikamwambia leo nataka nitoke kazi. Na juu nataka nitoke job, nataka unikujie. Akanikujia. Haya, kunikujia nikamwambia leo unipeleke kwa nyumba. Akaniuliza unanipeleka wapi? Nakupeleka wapi? Nikamwambia wewe chukua chukua location. Location ilikuwa wapi? Location ilikuwa saizi Cabo Rooms. Hizi Cabo Rooms niliona watu wameposti Cabo Rooms. Nikauliza ni pesa ngapi? Nikasema si nimelipa kamsara. Sinyege tutaondoa leo. Sasa mimi nikamchukua na ile location. Tukaenda mpaka Cabo Rooms. Kufika pale kwa Cabo tukaingia. Kuingia nikamwambia aingie pia yeye. Akaingia. Sasa kuingia nikamwambia sasa, akaniambia huku ni wapi? Nikamwambia huku ni huku. Nikamwambia huku ni huku and I need, I need. Pakistani akaniangalia. Sasa Pakistani, unajua aliniambia nini? Pakistani aliniambia yeye kitu yake haifanyangi kazi. Pakistani aliniambia yeye kitu yake haifanyangi kazi. Yeye kuenjoy kwake ni akaa hapo watu wafanye, yeye aangalie. Yeye anaenjoyingi hivyo. Kitu yake haifanyangi kazi. Nilitulia hivi, nimetulia for 10 minutes. Nikamuuliza sasa utanisaidia aje? Sababu mimi hapa naona tu siko sawa. Akaniambia sasa nitakutia rafiki yangu ambaye ni yoga, alafu mtafanya, mimi nitaangalia, mimi nitaridhika. Nikamwambia ni sawa, haina budi, fanya hivi, muite. Akachukua ile simu akapigia ule oga, akauliza ule oga uko wapi? Oga kutuma location alikuwa 3 minutes na kwenye tulikuwa. Kidogo kidogo oga akaingia. Kamuuliza kwani oga alikuwa wapi? Kumbe oga kazi yake ni hiyo. Unanisikia? Sasa oga akaingia. Oga kuingia
Kuliwa kama una hii mafuta, hiyo shimo itafunguka. Sasa temu tuseme umepata mimba, unaenda kuzaa. Hauwezi zaa, unajua utakuwa unakuliwa huku mkundu, alafu ukirudi Kenya utakuwa unakuliwa tu vizuri kawaida huko kwingine. Sasa ukipata mimba unaenda kuzaa, unajua huwezi zaa. Juu ukienda kupush hiyo simu ya nyuma inafanya, unaambiwa push, nyuma kuna raruka. Push, nyuma kuna raruka. Na unajua nyuma haiwezi toa mtoto.